Inakuwaje Azma?
Da, shwari sana bro, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa.
Mambo vipi mzee? Naona mzee sasa hivi hutaki mchezo, ni video baada ya video.
Yeah, yeah, nimeamua kwa sababu nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, so nimeona at least niweze kubadilisha upepo wa kazi yangu. Yeah.
Okay. Baada ya Astara Vaste sasa hivi umekuja na Garagasha.
Yeah, Garagasha.
Okay. Kwa kifupi sana tuongee kuhusu Astara Vaste so far.
Yeah.
Ilikuwa ni project ambayo imekuja na neema zake, imekufikisha sehemu.
Yeah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Astara Vaste ni project ambayo imekuja na neema kubwa sana. Kwanza imeniletea collaboration nyingi za kimataifa.
Oh.
Nimefanya collaboration Kenya, Uganda, Rwanda, UK na nchi nyingine nyingine nyingi kwa kupitia Astara Vaste.
Okay.
Watu wengi walivyoona ile output ya Astara Vaste wakatuma request zao kwamba tufanye kazi. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia Astara Vaste imeniletea neema hizo sana.
Oh.
Naweza sema imeniletea neema ya kunipa linki kubwa ya kazi.
Okay.
Though financial bado haijaniletea kitu chochote.
Yeah.
Yeah, so sijaanza kupata return yoyote kwenye investment ambayo imefanyika kwenye Astara Vaste.
Okay.
Lakini so far imeniletea milango mikubwa sana. Nadhani hata Garagasha watu ambao nimefanya nao pia wameona impact ya Astara Vaste, ndio maana hawajasumbua sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, so Astara Vaste ni ukiangalia ni project ambayo umeinvest hela nyingi sana kwa rapper ambaye hayupo sana kwenye mzunguko wa show za hela na nini, unajua ni kitu ambacho mwingine angeogopa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini wewe ulitake risk hivyo?
Cha kwanza kabisa mi nimesomea biashara, nimesoma account ya FM. So theory kubwa ya biashara inasema unatakiwa kuwa mtu ambaye huogopi kutake risk. Mi nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana, nimefanya kazi nyingi, nime release kazi nyingi ambazo nilikuwa naogopa kufanya risk, na nilikuwa nafanya labda kazi kwa kiwango cha fulani kikubwa ambacho nilikuwa naona kinanikwamisha kwenye kazi zote za nyuma ni upande wa video. Nilikuwa naweza kutoa audio nzuri lakini video ikawa ya kawaida. So nikawa siwezi kucompete na watu wengine. So nilivyogundua hilo nikasema at least this time inabidi nibadilike, ndo kwenye Astara Vaste. Nikasema natakiwa kuweka output kubwa sana ya video na output kubwa ya audio.
Okay.
Na ndo nikaamua kusema ngoja nione kama itakuwaje, kama ni kweli labda Watanzania hawaelewi tu mziki wangu au ni mimi pia nawapa kitu ambacho si bora. So nikaona nibadilishe hivyo.
Okay.
So nikaona ku take risk kwenye Astara Vaste ambayo ni kiukweli kabisa ili take risk, nili take risk kubwa sana kwa sababu audio imetengenezwa na Kita, nikamchukua mtu wa mastering na mixing kutoka Kenya anaitwa Alfizo, nikamsafirisha Kevin Bosco kutoka Kenya akaja kufanya video. Tulifanyia hapa Dar es Salaam, tulifanyia hoteli ya Lamada, na pale Lamada hamna mtu amewahi kushutia video kwa sababu ilikuwa ni expensive kufanya.
Okay.
So tulilipa pale kwa ajili ya kufanya video na tukafanikiwa kufanya video ya Astara Vaste ambayo ikawa ni video kubwa, na ni video si kubwa, yani mafanikio yake nimeyaona kwenye terms ya coverage kwamba muziki wangu umekuwa umecover sehemu kubwa.
Yeah.
Astara Vaste ni video pia imechezwa hadi MTV. So MTV wamecheza, platform kubwa zote za Afrika wamecheza, Sound City wamecheza.
Okay.
So nimeona imeniongezea kitu kikubwa, na lengo la kutake risk nilikuwa nataka kujaribu kuona kama je, ni nini kinanikwamisha miaka yote. So nikaja kugundua kwamba ni ubora wa kazi yangu labda ndio ulikuwa unanikwamisha in terms ya visual.
Okay. Okay.
Yeah.